Tunaambiwa mtayarishaji na mtangazaji wa vipindi vya utalii wa ndani vinavyorushwa na kituo cha runinga cha Channel 10, yani Cassius Mdami, pamoja na mwandishi ambaye ni mwakilishi kutoka mkoani Morogoro Jimmy Mengele, wametoa tuzo za uhifadhi wa utalii na wa ndani na zinazotolewa na shirika la hifadhi la taifa la Tanzania, yani TANAPA. Mwaka huu jumla ya waandishi wa habari 50 kutoka vyombo mbalimbali vya habari nchini wameshiriki, ambapo wanaume walikuwa 41 na wanawake walikuwa ni 9 tu. Kutoka Mwanza, jinsi mambo yalivyokuwa, huyu hapa Henry Kavirondo.
Katika shindano hilo lililohusisha vipengele vya uhifadhi na utalii wa ndani, Mdami ametoa tuzo hiyo baada ya kurusha vipindi vinavyohamasisha utalii wa ndani, huku Mengele akihamasisha uhifadhi wa wanyamapori. Kwa matokeo hayo, Mdami amekabidhiwa hundi ya shilingi milioni 2, ngao na ziara ya kutembelea mojawapo ya nchi zilizopo kusini mwa jangwa la Sahara SADC, huku Mengele akijipatia hundi ya shilingi milioni 1.5, cheti na ziara ya kutembelea hifadhi za taifa Tanzania.
Tunathubutu kulianzisha zoezi zima la utalii wa ndani ambayo tumeshalianzisha kwa muda mrefu, lakini sasa tunakwenda sambamba na wizara yako na mheshimiwa. Tuombe Mungu inshallah kwa nia.
Akizungumzia umuhimu wa tuzo hizo, mkurugenzi mkuu wa shirika la hifadhi za taifa Tanzania TANAPA Alan Kijazi amesema waandishi wa habari nchini hawana budi kutangaza kikamilifu vivutio vya taifa ili kuliwezesha taifa kupata fedha za kigeni.
Na kutokana na ukweli huu basi tunaona kwamba mchango wa wanahabari umesaidia sana kuongeza idadi ya watalii wa ndani wanaotembelea hifadhi zetu.
Waziri wa Maliasili na Utalii Lazaro Nyalandu amewapongeza washindi wa tuzo hizo pamoja na wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini kwa kazi nzuri walioifanya ya kutambua utalii wa ndani na uhifadhi.
Yaani kuanzia mwaka 2013 hadi kufikia mwaka 2014 wameongezeka kutoka tembo 13,000 hadi tembo 15,200.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Hongera.